Fanya kama nchi na serikali tumeamua kubuni na kuimarisha maeneo mbalimbali ya uzalishaji ili Watanzania ambao watashiriki katika uzalishaji waweze kujipatia kipato cha kila siku. Ni kweli kwamba sekta zote zinazoajiri kwa sasa ni chache ukilinganisha na idadi kubwa ya Watanzania, lakini pia na idadi ya wasomi wanaomaliza vyuo vikuu na maeneo mengine, kwa mfano vyuo na pahali pengine. Tunachofanya sasa ni kuimarisha maeneo ya uzalishaji kama ambavyo nimeitaja TEHAMA mwanzo, na mfano ni kwenye sekta hii ya mitandao ya kijamii. Sekta ya mitandao ya kijamii imechangia kutoa ajira kwa vijana wengi ambao wanajishughulisha na mitandao ya kijamii, na kila mtandao mmoja ukienda utakuta kundi la vijana 10, 15, 20 wanaendelea kufanya shughuli zao na kujipatia kipato cha kujikimu. Miradi mikubwa inayojengwa nchini yote tumewekea masharti kwamba waajiriwa zaidi ya asilimia 90 wawe Watanzania ili kutengeneza fursa kwa Watanzania kujipatia kipato. Lakini pia kwenye maeneo kama viwanda ambavyo vina uwezo wa kuchukua watumishi na wataalamu zaidi ya 100, viwanda vingine 500, viko viwanda vinachukua mpaka 1000, navyo vinasaidia pia kukusanya wasomi lakini wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya kujaribu kupunguza tatizo kubwa la ajira. Serikali yenu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kubuni namna mbalimbali ya kuwezesha Watanzania kujipatia kipato na kujikimu, kama vile tulivyopanua wigo kwenye biashara za wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa, na tumewezesha kuweka mazingira mazuri ya kisheria ambayo yatawezesha kila mmoja kushiriki katika biashara. Tunaendelea na kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Serikali imewahi kuagiza wafanyabiashara wadogo watengewe maeneo mazuri kwa ajili ya kufanya biashara zao, na kila mkoa na wilaya wametenga maeneo ya wafanyabiashara wadogo wakati kufanya biashara yao. Lengo ni kutafuta maeneo ambayo yatawaweza kuweka pamoja wanaoamua kufanya shughuli ya aina hiyo ili wapate wateja na kuweza kujipatia kipato. Lakini tunaendelea kupanua wigo wa uwezeshaji kwa lengo la kupata mitaji kwa wale ambao sasa wanaamua kuingia kwenye sekta ya uzalishaji au kufanya shughuli yoyote ile kama mitaji. Maeneo haya ni pamoja na mifuko mbalimbali tulionayo inayotoa mikopo. Tumeweka sheria rahisi ambazo zitawezesha wanaoamua kupata mitaji kuweza kupata mikopo na kuweka kwa mitaji ya shughuli ambazo zitawazalishia uchumi kwenye eneo lao. Lakini sekta ya umma nazo pia tumezipa nafasi ya kutoa mikopo ikiwemo na halmashauri za wilaya, miji pamoja na manispaa na majiji kutoa mikopo kwa wajasiriamali wetu ili na wao waweze kufanya shughuli mbalimbali za uzalishia uchumi. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameshafanya mazungumzo na taasisi za fedha, mabenki yetu NMB, CRDB, NBC, Azania na taasisi binafsi kama Mkombozi Benki, Amana Benki. Zote hizi zitengeneze milango au madirisha ya mikopo kwa watu wa mahitaji mbalimbali, wale wadogo kabisa mpaka wakubwa, kila mmoja na mahitaji ya mkopo wake. Tumeendelea kufanya mazungumzo na taasisi za fedha zizingatie riba inayotolewa kwenye mikopo hiyo. Haya ndio majukumu ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uchache, yako mengi, na mimi nataka niseme wana mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo mnafanya kazi yenu, na sisi tunaamini mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo inafanya kazi ya kuhabarisha umma mafanikio haya ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafikia na anaendelea kuyatekeleza, endeleeni kuyazungumza, Watanzania waweze kujua serikali yao inafanya nini kwa ajili yao. Ndugu wanahabari, nafurahi kusema kuwa serikali haina namna ya kuwatenganisha nyie wanajumuiya ya mitandao ya kijamii na mafanikio ya serikali yetu. Wakati wote Wanahabari pamoja na serikali tunatamani kuendelea kuzungumza lugha moja. Mafanikio ya nchi hii yanatokana na nyie kwa Watanzania kupata habari za shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali ndani ya nchi hii. Nyie ni watu muhimu sana. Nyie ni watu muhimu katika serikali hii na serikali inawatambua. Nataka niseme, nataka niwaambie, ndio ambayo wakati wote napopokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anapenda kurudia, tunatambua mchango wenu, tunathamini mchango wenu, tunaheshimu mchango wenu, na hivyo tunaendelea kufungua milango kwenye serikali na wanahabari kuja kueleza na kushauri namna bora ya kufanya shughuli zenu. Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum inayoshughulikia habari na Mheshimiwa Waziri yuko pale na ameeleza mkakati wa serikali na namna anavyofanya kazi na nyie. Na ndio sababu mimi nilipoanza speech yangu nilikuwa nampongeza yeye kwa sababu nimehudhuria makongamano kama haya mengi ya sekta za habari. Nimehudhuria Clouds, nimehudhuria Star TV, nimehudhuria pia tena hapa katika Dodoma, na leo niko hapa na wanahabari wa mitandao ya kijamii. Hii ni alama tosha kwamba wizara iko busy, inafanya kazi yake vizuri, inawaunganisha wanahabari na wanahabari wanaenda sasa kwa category, huku ni mitandao ya kijamii leo. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwamba kazi mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania ni muhimu katika serikali, na serikali tunaunga mkono katika majukumu yenu, na kwa kweli wamiliki wa mitandao ya kijamii mnafanya kazi nzuri ya kutangaza na kusambaza taarifa ambazo hukuza uelewa mpana kwa watu wetu. Lakini pia sio tu kwa kupana hiyo, lakini pia mnahamasisha ukuzi wa maadili kwa jamii yetu. Jamii yetu ambayo sasa tunatarajia kuwa na jamii yenye uadilifu na heshima, itaendelea kuwa na heshima na uadilifu kutokana na kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, kwa kutoa na kupokea habari kuwa ni moja kati ya haki za msingi za binadamu, haki hii kama zilivyo haki nyingine zote hutolewa kwa kuzingatia wajibu wa kila raia wa jamii na uhuru binafsi wa binadamu. Aidha, uhuru wa vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika kujenga jamii huru na yenye demokrasia. Na hivyo basi serikali yetu inatambua na kuthamini jukumu kubwa la vyombo vya habari pamoja na mchango wenu katika maendeleo ya taifa letu. Na kupitia vyombo vya habari hasa vya mitandao ya kijamii tumeweza kuhabarisha wananchi kuhusu shughuli na mipango mbalimbali ya serikali, lakini pia kuhamasisha ushiriki wa shughuli za maendeleo kwa wananchi. Vile vile tunatambua kuwa vyombo vya habari vina majukumu mengi pamoja na kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha na kuonya. Nyie endeleeni na kutimiza majukumu yenu. Tunawatia moyo na tunawahakikishia kwamba serikali yenu ya awamu ya sita iko pamoja na nyie. Na sisi tunaamini kuwa kupitia vyombo vya habari vya mitandaoni leo imekuwa rahisi kutoa elimu kwa wananchi, sio tu elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya uzalishaji mali na ujasiriamali. Muhimu zaidi, vyombo vya habari vya mitandaoni muendelee, kila mmoja ajikite kwenye eneo ambalo anadhani akijikita akibobea anaweza kufanya vizuri zaidi. Haya tumeona kwa wanahabari wanaotumia television, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya ukimwi tu, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya mazingira tu, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya maliasili, wako wengine kazi yao kutoa elimu juu ya mambo ya siasa na elimu kama elimu. Sasa mngetamani kuona pia vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii na nyinyi sasa mnakwenda mna specialize eneo ambalo mnadhani jamii ikijua kwamba anapotaka habari hii anaenda moja kwa moja kwenye chombo fulani. Hili ni jambo muhimu sana. Endeleeni kufanya kazi yenu ya kutangaza nchi hii na mafanikio yetu. Na kwa kweli Tanzania leo inajengewa taswira na mataifa mengine. Nataka niwaambie, Kwa uwepo wenu wa mitandao ya kijamii, nchi jirani kila siku lazima waingie nchini Tanzania kuona kuna nini. Maana yake nini? Tumewazidi kwa kuanzisha na kuimarisha vyombo vyetu. Watu wangependa kumwangalia Millard Ayo na nyie wakina Mbengo nani sijui, kila mmoja na nani yake. Yuko Kenya lakini ana scroll mtandao wa Tanzania. Yuko Rwanda, Burundi na maeneo mengine Zambia, Malawi, wote wako busy na Tanzania. Kwa hiyo habari za Tanzania zinazagaa na taifa letu linaonekana kuwa lina nguvu kwa sababu ya uwepo wenu. Hongera sana. Kwa ni lazima sasa kwa pamoja tuhakikishe kuwa tunalinda na kuimarisha uhuru wetu kwenye vyombo vyetu vya habari na hasa kwenye mtandao kwa manufaa ya kizazi tulichonacho sasa, lakini pia na kizazi kijacho. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kushirikiana na wadau wa habari wa mitandao ya kijamii na vyombo vyote vya habari vingine kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kukua na kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Serikali iko tayari kushirikiana na JUMUKITA kuhakikisha inaendelea kukua na inafanya kazi kwa manufaa ya nchi kwa ujumla wake. Alipokuja mtendaji mkuu wa JUMUKITA alieleza kwamba hii ni jumuiya ya wanamitandao, lakini inaonekana si wote kuwa ni wanachama, ingawa wote mko kwenye mwamvuli huo. Ili muwe na nguvu, lazima mkae pamoja. Wale ambao hamjajiunga mwende huko kajiunge. Ni rahisi pia serikali inaposema nataka kukutana na wanamitandao, yeye anatoa taarifa kwa JUMUKITA, kesho tunakutana kundi zima kama leo. Serikali inapotaka maoni juu ya sekta hii, mafanikio yake na changamoto yake, tunaijadili vipi kupata ufumbuzi, ni rahisi kuwapata. Lakini ukiwa peke yako uko Tegeta huko, huko Segerea huko, huna chombo ambacho kinaweza tukakufikia, utatoa mchango upi? Utakuwa unapata shida huko, unakimbilia wapi? Unadhani ukutendewa haki na chombo kingine utaweza kuripoti wapi? Kwa ni muhimu kukaa pamoja, mnakuwa mnazungumza lugha moja, lakini ni rahisi pia hata serikali ambayo imewahakikishia kufanya kazi na nyie kuwafikia na kuzungumza.